Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, mpendwa msikilizaji, ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami ndugu yako Imani Oscar Katana. Jumbe wetu siku ya leo tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 hata wa 18. Kutoka 17 hata 18. Imeandikwa, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Na tuombe. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliye mtakatifu uketie kwenye kiti cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Bwana, maana maneno yako ni amina na kweli. Ninakubariki kwa ajili ya neno la siku ya leo, maana litagusa maisha ya msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Roho Mtakatifu zikaguse maisha yake. E Bwana, uishie na kutawala milele kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie neno la Mungu siku ya leo ya kwamba njia za Mungu sio njia za wanadamu. Bwana alipowaruhusu wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, Biblia inasema kulikuweko na njia mbili. Ilikuweko njia iliyokuwa karibu, lakini ilikuweko njia iliyokuwa ya mbali. Yeye Mungu anayejua kuangalia mioyo ya watu akaona akiwapitisha njia ya Wafilisti, watu hawa itafika mahali wataogopa vita, watarudi tena Misri, wataenda kuomba msaada tena Misri. Mungu akaruhusu wapite njia mbali, njia ya bara, ili wafikie Kanani. Nimekuja niseme na wewe mpendwa unayenisikiliza ya kwamba asubuhi ya leo yamkini Bwana ameona akikupitisha mafanikio ya karibu utamwacha. Ameona vyema upite njia ya mbali, ameona vyema uzunguke njia ya bara. Usiogope, maana yeye ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Yeye anajua, anakufundisha upate faida. Mtumikie Bwana, ishi maisha matakatifu. Usione wengine wanafanikiwa ukavunjika moyo ukachoka. Yeye Mungu anajua. Biblia inasema hakuwapitisha njia ya Wafilisti, maana njia ya Wafilisti ilikuwa karibu, lakini Bwana alijua inawezekana hii njia ya Wafilisti wakifika wakaona vita watarudi nyuma. Ndio maana Bwana amekupitisha njia unayoipitia leo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Yeye Mungu anajua, yeye Mungu ana mpango mzuri wa maisha yako, anakuwazia yaliyo mema. Usiseme mbona amechelewa. Mungu hakawii wala hawai. Amekupitisha njia ya kuchelewa kupata mchumba, amekupitisha njia ya kuchelewa kupata mwenzi wa maisha. Yeye anajua. Angekupitisha njia fupi, ungepata mtu ambaye angekutesa, ungetamani kurudi kwenye ubachela, ungetamani kuacha ndoa. Ndio maana Bwana amekupitisha njia ndefu ili ukomae. Ndio umekutana na vijana, umekutana na watu wamejeruhi moyo wako, Wameumiza moyo wako, umeona hakuna mtu mwenye mapenzi ya kweli, hakuna mtu anayependa kweli, wanakukomaza. Lolote linalotokea katika maisha yako, Bwana amepanga, anakufundisha, lichukulie vizuri, maana yeye ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Pendwa msikilizaji wangu, Bwana anataka upate faida, anataka ukomaye katika utumishi wako, anataka umtumikie Bwana kwa nguvu zako zote, kwa uweza wako wote, kwa akili yako wote. Lazima kuna kitu cha kufanya, kuna wakati wa kufanya, kuna wakati wa kukomaa. Biblia inasema Bwana alijua njia ya Wafilisti ilikuwa karibu, lakini maandiko yanasema akaamua kuwapitisha wana wa Israeli njia ya bara, njia ya bara, njia ya bara. Mimi sijui Bwana ameamua kukupitisha njia gani, Bwana ameamua uipitie njia ipi, lakini jambo moja ni dhahiri ya kwamba njia inayoongozwa na Bwana lazima ufike salama. Unaweza kuchelewa ndio, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wako. Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Kwa nini unachoka? Kwa nini moyo wako unainama? Inuka, mshangilie Bwana, anajua njia uiondeayo, na hata kama mwili wako utaharibika, mwisho wa siku utang'aa kama dhahabu. Inuka mwanangu, inuka binti yangu. Ni kweli umepita njia ndefu, lakini salama. Bora upite njia ndefu lakini salama. Bora upite njia ndefu lakini ufikie mwisho mwema. Bora upite njia ndefu lakini usimwache Yesu. Bwana aliona akikupitisha njia ya mkato, itafika mahali utageuka, utamwacha. Bwana ameamua kupitisha njia ndefu ili ufikie malengo, ili ufikie mwisho mwema. Songa mbele mpendwa, nasema utashinda. Naiona Kanani yako, nauona ushindi wako, naiona ndoa yako, naiona biashara yako ikikua, naona uchumi wako ukiongezeka, naona neema yako. Ni kweli umezunguka, lakini Bwana amelenga kitu kimoja, ubaki na yeye. Hajataka kuache peke yako, maana angekuacha peke yako huenda ungerudi Misri. Biblia inasema njia ya kupita kwa Wafilisti ilikuwa ya karibu, lakini Jehova Shama akaona hawa watu wapite njia ya bara. Mimi nasema Bwana, nipitishe njia uipendayo. Yesu, nipitishe njia uipendayo. Mwisho wa siku nikuone mbinguni, mwisho wa siku nikauone utukufu wako. Itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake? E Bwana wa uzima, mimi mtoto wako niongoze, niko tayari kuongozwa na wewe katika jina la Yesu. Rikoromo yandarapo kori mayando rikoropo yandaramo kori payando. Bwana wa uzima, muongoze msikilizaji wangu huyu, ninamuona neno hili anapolisikia moto wake unawaka, moyo wake unawaka. Bwana muongoze, yuko tayari kuongozwa na wewe. Alikuwa amelaumu, alikuwa amechoka, maana alizani umemwacha, lakini neno hili linamuinua upya 2018, maana ni mwaka wa kuthibitika. Namthibitisha tena upya kwa jina la Yesu Kristo, ninamuinua tena upya kwa jina la Yesu Kristo. Hatashindwa, atasonga mbele, hatavunjika moyo, atainuka tena kwa jina la Yesu. Imeandikwa, yako matumaini katika mti, ujapokatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma. Hata kama msikilizaji wangu alikatwa, aliumizwa, akamwona Bwana kana kwamba amemwacha, lakini asubuhi ya leo, usiku aweza kwa mrefu, lakini asubuhi itafika. Leo ni asubuhi yako, leo ni asubuhi yako, asubuhi ya kuinuka, asubuhi ya kwanza kufunga tena, asubuhi ya kwanza kutafuta uso wa Bwana tena, Asubuhi ya kwanza na Mungu, mwaka unapoanza 2018 inapoanza ikiwa mbichi, hii ni nyakati ya kwako kuinuka upya. Inuka ukaitende shughuli ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, kiumesikia ujumbe huu na umeuelewa na unatamani kujifunza zaidi, unataka maombi au unataka kuwasiliana na mimi au unataka kutoa sadaka ya shukurani kwa ajili ya ujumbe huu, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Ndugu yangu mpendwa, injili hii inatakiwa kuwafikia watu wengi, maelfu kwa makumi elfu. Sadaka yako ni muhimu kufanya injili hii ya Kristo iliyo hai iwafikie watu wengi duniani. Toa sadaka yako, weka sadaka yako. Biblia inasema anayempokea nabii kwa sababu ya unabii atapata thawabu ya nabii. Pokea neno hili la mwinjilisti, pokea neno hili la mhubiri wa injili, upate thawabu ya injili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.